Sikilizeni, Mungu anapomwambia Isaya, hubiri mpaka ibaki maganjo, hubiri mpaka waone maiti inazagaa, hubiri mpaka nchi imebaki ukiwa, hubiri mpaka nimewahamisha kule Babeli. Na ndiyo maana alipowapeleka Babeli, akampeleka Danieli, akampeleka Anania, akampeleka Mishaeli, akampeleka Azaria, akawaweka ikulu ya Wakalidayo. Wakati mwingine utachukuliwa mateka, haujui kwa nini. Tuitazamie vijana hawa wabaki Yuda, lakini Mungu akasema kamata na hao, nina kazi nao kwa Wakalidayo, peleka Ukalidayo.
Amen.
Peleka nikawapeleke ikulu. Kisha awamu ya pili akasema sio tu wana Wayahudi 10,000, chukua na Ezekiel, nina ajenda na yeye ili nikamtumie kufariji walioko uhamishoni. Halafu Yeremia, wewe baki hapa hapa Yuda, kuna waliobaki hapa, nataka uendelee kuwafariji. Kwa hiyo Mungu akakaba Yuda, akaweka Yeremia ikulu ya Babeli, Danieli na wenzake. Kule viungani walikowekwa watumwa wa Yuda, akaweka Ezekieli. Fimbo yako na gongo vyanifariji.
Amen.
Wametekwa wale vijana, hawana dhambi waliofanya. Nisikize vizuri, kuna utume ambao Mungu yuko nao, yuko bado anasafisha wasi na uovu wa Yuda.